Kilichojitokeza jana actually sio tishio la kiusalama wa mtandao wa Tanzania. Kilichotokea jana ni watu ambao akaunti zao zimeingiliwa na kuwekwa taarifa potofu. Sasa zile ni akaunti binafsi ambayo hata mimi ninayo, Savera anayo na mtu mwingine anayo, na sisi ndio tunaozi operate. Sasa ni lazima Watanzania tutofautishe. Usalama wa mtandao Tanzania ni kitu kingine, na akaunti ya mtu binafsi na kile anachochapisha kwenye mtandao hiki ni kitu kingine. Muhimu ni kwamba baada ya kutokea yale tumechukua hatua. Sasa usalama wa mtandao wa Tanzania uko sawa sawa. Tulichokifanya tangu jana kwanza ni kufuatilia zile akaunti. Tunajua kuna akaunti ya jeshi la polisi, kuna akaunti ya TIC, kuna akaunti ya Airtel, kuna akaunti ya kuna waandishi wa habari, kuna yule Odemba wa Star TV nimeona, na akaunti zingine zingine. Wahalifu wameingia huko, wamechapisha taarifa potofu zenye kuleta taharuki. Tunawatafuta na niwahakikishie tutawapata, kwa sababu kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya TCRA pale, hakuna namna ambavyo tunaweza tusimpate mtu. Litakuwa swala la muda tu. Hatukukupata leo, tutakupata kesho, tutakupata kesho kutwa, tutakupata wiki ijayo. Kosa la jinai ni kosa la jinai tu. Wamekwenda wamechapisha taarifa zisizokuwa sahihi, waliohusika kwenye hii kazi tutawatafuta, na tukiwapata tutawajulisha wananchi. Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kimtandao, ukithibitika, ukikutwa na hatia ya kuchapisha taarifa zisizokuwa sahihi, adhabu zake zimeelezwa: faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 jela au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania wale ambao wanajihusisha na upotoshaji mtandaoni, acheni, tutawafikia. Msipoacha tutawafikia na tutawafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Na mimi niwaambie, hakuna kitu kinasikitisha. Hawa vijana wengi wanaofanya matukio haya tunawapata, tunawakamata. Ukimpata unamkuta kijana miaka 14, 15, 16, vitoto vidogo vidogo vimetumwa na watu wenye malengo yao mengine ya kihalifu. Sasa niwaombe vijana, na wengi sasa ni wanangu sasa, acheni kutumika kufanya uhalifu mtandaoni, kwa sababu mtafikiwa. Ukikamatwa, kesi ni ya kwako wewe, anayekutuma hata kuwepo, utabaki peke yako. Na niwaombe wazazi, wakatazeni vijana kutumia vibaya mitandao. Tufanye matumizi sahihi ya mitandao. Tutumie mitandao kutengeneza biashara. Vijana watumie mitandao kujifunza, kuwasiliana na kufanya mambo mengine ya maana na ya maendeleo ya kusaidia ustawi wa jamii, na sio kufanya uhalifu. Ukifanya uhalifu, tutakutafuta, tutakupata, tutakukamata, tutakufikisha mbele ya vyombo vya sheria, utahukumiwa, utafungwa. Serikalini sasa hivi na vyombo vya dola tumechoka kuwa na vijana wale vijana wadogo wadogo unawakuta pale vimekaa vinalia, mimi nilitumwa, nilikuwa sijui sijui na nini. Acheni watoto, acheni vijana wangu, acheni kutumia mitandao vibaya. Wanao watuma kufanya hivyo wanawaponza. Kwa hiyo kilichojitokeza jana ni hicho, kwamba ni akaunti za watu ndizo ambazo ziliingiliwa, lakini tukagundua kwamba pia kuna wahalifu ambao wamekwenda kutumia majina ya taasisi ama watu wanaoaminika kuzalisha, wanasema wanafanya impersonation. Yani mimi naitwa Gerson Msigwa, anaandika Gerson Msigwa, ile a ya mwishoni kule anaongeza a mbili, Msigwa. Sasa mtu ukiona haraka haraka unajua ndo mimi, alafu anachapisha maudhui yake potofu au yanayoleta taharuki. Hao na wenyewe tutawafikia. Bahati nzuri mamlaka yetu ya mawasiliano wanafanya mawasiliano na wao watu wa huduma, Instagram, Facebook, X na wote wanatoa huduma za mtandaoni. Tutawafikia, tutawapata. Acheni, msifanye hivyo. Nchi hii ina sheria zipo, na sheria ni msumeno, zinafanya kazi.